Naam, ni moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa JNICC ambapo uko maeneo ya Posta. Leo kutakuwa na mkutano wa mwaka wa kutoa ripoti ya masuala mazima ya uwekezaji. Nazungumzia UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na hii ni Main FM. Leo kutakuwa na masuala mbalimbali ya kuweza kutoa ripoti kwa wawekezaji, ambapo ripoti hiyo itatolewa na taasisi husika kabisa, ambapo nazungumzia UTT AMIS. Tukizungumzia UTT AMIS tunazungumzia kwamba ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji, ambapo leo hii wawekezaji wameweza kufika. Ni tarehe 15 mwezi wa 11, na kutakuwa kuna mkutano wa pili ambapo itakuwa ni kesho ambapo ni siku ya Jumamosi, na vile vile siku ya hitimisho itakuwa ni siku ya Jumapili, na kila siku kutakuwa kuna ripoti ya mifuko mbalimbali katika ile mifuko sita ambayo inakuwa inajulikana kutokea UTT AMIS, ambapo kuna mfuko wa Umoja Fund, kuna mfuko wa Wekeza Maisha, kuna mfuko wa Ukwasi, kuna mfuko wa Jikimu na vile vile kuna mfuko wa watoto. Mifuko hiyo yote itakuja kutolewa ripoti yake kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya wawekezaji waweze kujua kwamba faida gani ambayo wameweza kuipata kwa mwaka mzima. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na hii ni Main FM.
Mimi naitwa Faustine Kamuzora, ni mwenyekiti wa UTT AMIS ambayo ni mifuko ya uwekezaji kwa pamoja, na mwaka huu tunayo furaha ya kwamba leo tunafungua mikutano ya wawekezaji. Kama unavyofahamu, tunayo mifuko sita. Kwa hiyo tangu leo tutakuwa na mikutano miwili, asubuhi mkutano mfuko mmoja na mchana mfuko mwingine, kesho hivyo hivyo na kesho kutwa. Wawekezaji tumekuwa tunakutana nao kuweza kuwajulisha hali ya mifuko na uwekezaji wao, na tunapenda kusema kwamba kwa mwaka huu uliopita mifuko yetu sita yote imefanya vizuri kulinganisha na uwekezaji mbalimbali. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye mfuko wote katika UTT AMIS ni kwamba una uhakika wa kupata faida, lakini pamoja na faida vihatarishi yani riski ni ndogo sana. Mifuko yetu inaendeshwa kitaaluma sana, mifuko yetu ina udhibiti wa kutosha na ukaguzi wa kutosha. Kwa hiyo mwekezaji yote anayewekeza kwenye mifuko yetu anakuwa na uhakika wa kipato chake, na ina malengo mbalimbali kama ambavyo wataalamu watatujulisha, lakini kinachofurahisha ni kwamba Watanzania wamezidi kuitika kuweza kuwekeza sana kwenye mifuko yetu, na sisi kama taasisi tumekuwa tunajiwekea malengo, na bahati nzuri hayo malengo tunayoweka mara nyingi tunayavunja, tunayafikia kwa haraka, kwa maana yake kwamba kwa kweli Watanzania wamehamasika. Tuna miaka 20 na zaidi kidogo ya utendaji, na sasa hivi watu wengi wameishafahamu, na tunasema kwamba katika uwekezaji ambao una uhakika, maana wanasema kwamba ili uwe na uhakika wa kipato chako usiwekeze mahali pamoja. Wanasema usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Lakini kwa mifuko hii, kwa sababu vihatarishi, kwa sababu riski ni ndogo, hata ukiwekeza zaidi huku una uhakika utapata kipato kikubwa, lakini na manufaa mbalimbali, kama kwa mfano unaweza ukawekeza kwa ajili ya watoto, unaweza ukawekeza kwa ajili ya kukuza akiba zako, unaweza ukawekeza kwa ajili ya matumizi ya kwamba kile kipato unachokipata unakuwa unaletewa fedha ya matumizi ya kila mwezi. Kwa hiyo malengo mbalimbali ya hii mifuko sita inakidhi malengo mbalimbali ya wawekezaji. Na kikubwa kwamba kama tulivyosema inaendeshwa kitaaluma sana na tuna uzoefu wa kutosha, na kiuhalisia ukiangalia ile return, yani kile kinachopatikana ni kikubwa zaidi kuliko sehemu nyingi za uwekezaji. Kwa hiyo inategemea kwamba sisi kama nyinyi waandishi wa habari mkifikisha habari hizi kwa kila mtu, ni kwamba wanasema katika kuwekeza unakuwa na sehemu kama 2, 3, 4 au zaidi. Kwa hiyo kikubwa unapowekeza, wekeza sehemu nyingine ambayo wewe utakuwa huna wasiwasi wa kuendesha ule uwekezaji wako.
Waachie wataalamu waweze kuendesha, wao ndio wanajua masoko yanavyoenda, na wewe mwisho wa siku upate faida yako, kwa sababu wanasema kwamba usipokuwa na uwezo wa kutengeneza fedha wakati umelala ni hatari sana kwako, kwa sababu kama kila siku lazima uende kwenye biashara, kila siku lazima ukimbizane na kila senti unayoipata, wakati mwingine mambo yanaweza kawa sio mazuri sana. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hii ni passive investment. Passive investment kwamba wewe unawekeza fedha kwa wataalamu, wataalamu wao wanajua masoko yanavyoenda, na hapo hapo una uhakika. Kwa mfano katika miaka 20 yote ambayo imepita, kila mwaka tunatengeneza faida, na sasa hivi tumejiwekea malengo makubwa kwamba katika mpango mkakati tuliokuwa nao kwenye miaka 5 sasa hivi tumeshakuwa na fund size, ukubwa wa mfuko ambao unafika karibu trilioni 2 karibu na nusu, lakini tunataka katika miaka 3, 4, 5 ijayo tufike trilioni 10. Na tunapofika trilioni 10 maana yake nini? Ni kwamba tunazalisha utajiri, na taasisi hii kwa kweli ni taasisi ya utajirisho. Yaani kwamba wewe unatupa pesa yako, sisi tunaiwekeza sehemu ambazo tuna uhakika kwamba hutapata hasara, na ukitaka tukugawie kila mwezi ile faida yako unaipata, ukitaka upewe kwa kila robo unapata, ukitaka ukuze thamani ya ile fedha yako kwa kitu kinaitwa compounding, yaani kwamba ile faida unaiacha kila mwaka inazalisha faida. Sasa huko nyuma kuna wataalamu walishasema kwamba katika maajabu makubwa duniani mojawapo ni hilo la compounding, yaani kwamba ukiwekeza fedha ukaiacha na faida ikaanza kuzaa faida, baada ya miaka 5, 10 utashangaa pesa inavyoongezeka. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ili ukitaka kufaidi matunda ya uhuru wa nchi yetu, kwa kweli huna budi kuwekeza kwenye taasisi kama ya kwetu, kwa sababu hii taasisi inasaidia kuondoa umaskini, inasaidia kuongeza utajiri, lakini inasaidia kuhakikisha kwamba unakuwa na peace of mind, yani unakuwa na roho iliyotulia, kwa sababu una uhakika kama ni karo ya watoto utapata, kama ni kuongeza kipato chako utakuwa umekiongeza, na jinsi ya kuweza kuishi maisha mazuri. Maanake tafiti zinaonyesha hivi kwamba asilimia zaidi ya 33 ya ukosefu wa kipato wa watu wote duniani unatokana na kutokuwa na elimu ya fedha. Yaani kwa wale ambao wamebahatika kuwa na elimu ya fedha inaitwa financial literacy. Ni kwamba financial literacy tu inakuwezesha wewe kuwa na kipato kikubwa, kwa sababu utawekeza sehemu ambapo utapata faida. Tuko wote. Kuna kitu inaitwa capital allocation. Capital allocation ni kwamba ile laki yako moja, kuna mahali ukiwekeza kuna uwezekano mkubwa utapata faida ndogo au utapata hasara, lakini ukiwekeza sehemu kadhaa utapata faida kubwa kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jinsi gani unatumia hiyo financial literacy au elimu ya fedha kuwekeza, ndio kuna baada ya mwaka 5, 10 utakuta aliyewekeza mahali pazuri mambo yake ni mazuri zaidi, na aliyewekeza sehemu ambayo haina uhakika utakuta yeye analalamika kama hali ya uchumi ni nini. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hii taasisi watu wameitika, na kama tutakavyoona kwenye mikutano yetu hii sita, watu wanakuja kwanza kupata taarifa ya utendaji wa mifuko yao, lakini pili kupata elimu mpya, yaani kwamba katika utendaji wa shughuli zetu sasa hivi tumebahatika tunaishi kwenye ulimwengu wa tehama. Kwa hiyo sasa hivi wenzetu wametengeneza mifumo au applications ambazo wewe kama unataka kuwekeza ni wewe na simu yako, ni wewe na kompyuta yako, utakiwi kutoka nje ya nyumbani kwako. Mifumo yetu imeunganishwa na mifumo ya benki, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni salama, tuko wote. Kwa hiyo ni salama. Kwa hiyo tujifunze, na nyinyi kama waandishi wa habari mna jukumu la kuwafikishia Watanzania taarifa hizi, lakini niombe kabisa sote tusiwe kama mishumaa, si ndio? Unajua mishumaa inawamulikia watu wengine, lakini huko inaungua. Nataka kusema sote hapa, kama yule ambaye hajawekeza kwenye UTT ahakikishe Kwamba anachagua mfuko mmojawapo ambao unafaa manufaa yake, unawekeza. Viwango vyetu ni vidogo vya kuanzia na tuna ofisi zetu ziko mikoa mbalimbali, lakini taarifa zote ziko kwenye mtandao, na sisi wengine wakati wowote, mimi ukikutana na mimi, ukikutana na viongozi wote, yoyote ile mshike kwamba mimi nataka kuwekeza huku, mara moja utafunguliwa akaunti na utaanza kuwekeza pole pole kutegemea na uwezo wako, lakini kikubwa kuwekeza.
Asanteni sana na wakaribisheni kwa mikutano ya mwaka ya mifuko ya inayosimamiwa na taasisi ya UTT AMIS. Tunashukuru sana kwa maana kwa mwaka mzima uliopita tumekuwa na mazingira mazuri sana ya biashara nchini. Tunashukuru wadau wote, tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuwekea mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa sababu tumekuwa na performance nzuri sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Jumla ya ukubwa wa mifuko yote ambayo taasisi inasimamia imekuwa kutoka trilioni 1 na bilioni 500 mwaka uliopita mpaka kufika trilioni 2 na bilioni 200 mwaka huu kwa maana mwezi Juni. Ukichukua figures za mpaka Septemba, Oktoba tunafika kama 2.5 trilioni hivi kama mwenyekiti alivyosema. Kwa ujumla tumekuwa na ukuaji mzuri sana ukilinganisha na miaka iliyopita. Tunashukuru wadau wote na kwa kweli ukiangalia upande wa faida za mifuko, mifuko yote imefanya vizuri sana. Katika mifuko yote kwa mwaka huu hakuna mfuko ambao umekuwa na performance chini ya asilimia 12, kwa maana mifuko yote imezidi asilimia 12. Kuna mifuko ambayo imefika asilimia 13, 14, 15 na actually kuna mfuko mmoja ambao una zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji waweze kutumia mifuko kwa sababu mifuko hii inatoa fursa kwa wawekezaji wa kawaida ambao kwa kawaida ukiweka hata kama ni shilingi 50,000, 20,000, elfu ngapi, faida unayopata ni sawa na faida ambayo wawekezaji wakubwa ambao wameweka bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 unapata. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kukuzia mtaji kwa maana watu ambao wanapenda kufanya savings au kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Lakini pia wakati mwingine mifuko hiyo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kukuza mtaji. Kama una malengo ya kujenga nyumba baada ya miaka 2, miaka 3, unaweza ukatumia mifuko hii. Kama una malengo mengine pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kukuza mtaji kidogo kidogo over time, basi utafikia malengo yako. Otherwise pia kwa mwaka huu tumefanya value addition kwa wawekezaji ambao wanakuja kwenye mifuko. Tutakuwa na maada fupi fupi ambazo zitawapa vitu vya ziada kwamba badala ya kuja kusikiliza tu tumepata faida hii na hii, tunawapa vitu vingine ambavyo vitawaongezea knowledge kuhusiana na mambo ya uwekezaji.